Wapi? I love this family. Wakasumbuka, mzee akaona this is serious. Hebu nitafute kuhani, niletee mtoto wangu. Mtoto ni wangu sasa, si wenu. Ile siku ninamuitisha mnaniletea. Mzee Jaradi. Yeah, ni huyu. Guy. Mambo. Sasa kuliendaje bana? Hebu tusaidie.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Hakika ni wakati mwema ambapo namshukuru Mungu. Huyo mtoto unapomwona hivyo, hata kunyolewa umeona ni style nyingine tu ya ajabu.
Oh, it's like
Bwana asifiwe. Alikuwa mgonjwa, alianza tu kukohoa kama homa kama nini, akafungana kabisa. So mi nilikuwa kazini kule Nairobi. Mama yake akaniambia mtoto amelemewa, akapelekwa Thika. Kufika Thika level 5, wakakaa na mtoto 4 days. Mtoto habadiliki. Wametafuta mizizi kwa miguu, kwa mikono, wapi, hata wakanyoa kichwa vile wamenyoa hivyo ili waweke shindano ya maji. Ilikuwa imekosekana kabisa. So the time I was told, mi nikakuwa na wasiwasi, nikaanza kuomba tu, nikauliza mama, umeambia pastor? Ati hapana, nilikuwa nimechanganyikiwa. Hapana, mbona hujaambia pastor? Kindly hebu ni call pastor. I called pastor at night, nikamwambia, tukaomba naye kwa simu na nikaamkia kula asubuhi. Nilipoamkia kula asubuhi Thika level 5, wakaniambia bana, tumeshindwa huyu, tumeshindwa kabisa. Sasa tunamwandikia refer aende Kenyatta. Mimi vile nilisikia Kenyatta nikakimbia kabisa, nikaenda, wakaniambia so we need 3000 cash ya ambulance, 2500 ya registration. Hiyo time nilikuwa nimekuja sasa nika hapa nyumbani mahali wanaishi. Huyu naye kuna mwenzake. Kufika kwa nyumba pia kalikuwa kameanza tena kuchemka, nikasema hapana, sikai na huyu. Acha tu niende na yeye OC tuone kitakuwa aje. Kufika kule wameandikia huyu referral ya Kenyatta. Saa nikasema ai, hapana. Yu nilipofika huko pastor akanipigia simu, mko wapi? Nikawa ninawasiliana na pastor, akakuja kanisani. Akakuja kule hospitali. Hata alikuja kama nakilia mambo ya bill ili tutoke tuende Kenyatta. So kufika hivi mambo imekuwa ngumu. Mimi sina amani kabisa. Hata pastor alinipata kwa dirisha kama nashughulika, nikampea mtu akaenda na yeye kule. Kufika mahali yako akaombea mtoto. Hakika Mungu alitenda. Bwana asifiwe. Mungu ni wa ajabu. Huyu mtoto hali alikuwa ndani, pastor wakati aliomba, mi kuja kuona mtoto, ai, mtoto amebadilika. Hata nikamwambia mama, ni mtoto mwenyewe mwenye walisema wameshindwa, mbona amechange sasa kanaangalia vizuri. Bwana asifiwe. Mungu alitenda akaponya mtoto. Hata kama walikuwa wamemwandikia referral, tukasema sasa tusiende referral.
Kakaanza kunyonya immediately.
Akaanza kunyonya immediately. Na hata tena vituko zilikuwa hapo.
Akaketi, shika mtoto.
Hata pastor anafika hapa anatumwa sijui nini na hao madaktari kama mtoto.
Wanitume mimi na media pastor bwana.
So pastor ali